Public conception. Gen Man is here.
Kwenye taarifa kubwa za kiburudani ambazo bado zimechukua nafasi kwa hapa Afrika ni ile ambayo inamhusisha msanii Davido ambaye siku ya jana aliamua kukanusha taarifa ya kuwa alikamatwa kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta huko Kenya baada ya siku moja kutumbuiza kwenye taifa hilo kupitia Rap Fest, na hii ilitokana na ukaguzi ambao ulifanywa na DCI na kisha kubainika kwenye jet ya msanii Davido kuwa amebeba madawa ya kulevya yenye thamani kubwa sana ya fedha za Kenya milioni 18, na hii ilikuwa ni taarifa ambayo ilikuwa shared na K24 TV ambao walitoa taarifa hii kwenye siku ya wajinga duniani, yani April mosi, na hiyo ilikuwa ni sehemu tu ya kusherehekea siku hiyo. So waliamua kufanya hivi kama sehemu ya kujumuika na mashabiki zao, yani watu ambao wamekuwa wakiwafuatilia, lakini taarifa hii kuweza kusambaa ulimwenguni. So Davido kwenye kukanusha taarifa hii akasema kuwa pia atachukua hatua za kisheria kwa media ambayo ilitoa taarifa hii ya uongo. Sasa msanii Bien ni miongoni mwa watu maarufu kutokea nchini Kenya ambao wameweza kuguswa na taarifa hii, ambaye siku jana kwenye Insta story yake aliamua kureact pamoja na Twitter kwa kuandika hivi: kuna upungufu mkubwa sana wa utu pamoja na ustaarabu na ufuataji wa kanuni za media kwenye taifa letu. Mimi kama mwandishi wa habari sijapendezwa na kile ambacho alikifanya K24 kutokana na taarifa ya uongo ambayo alitoa dhidi ya Davido. Media za Kenya zinapaswa kujiangalia katika kanuni na utaratibu wa kiutendaji. So hii ni taarifa ambayo aliamua kushare msanii Bien ambaye usiku wa Jumamosi huko Nairobi, kipindi ambacho msanii Davido alikuwa akitumbuiza, akampandisha msanii huyu na kujumuika kwa pamoja on stage, licha kuwa Bien hakuwa part ya watu ambao walikuwa listed kutumbuiza kwenye tamasha hilo, lakini Davido akashow love na mashabiki kufurahishwa kwa hicho kitendo. Hiyo ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.